Bana Juma Jux yuko nchini Nigeria, lakini ana bonge la concert hapo kesho, anamaanisha siku ya Ijumaa. Lakini mastaa kama Diamond Platnumz, Jaivah, huyu Jaivah naye ametoboaje Nigeria? Yaani mimi nashindwa kuelewa, unajua. Mpaka sasa hivi Jaivah hasikiki. Yaani hapa Tanzania Jaivah hasikiki. Jaivah is no longer available. Lakini na ambao uko Nigeria ni habari ya mjini kwenye maclubs na nini. Sasa yani naweza nikasema ndio hivyo, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini kwa upande wa Jaivah imekuwa ni bahati ya mtende kuota jangwani, kwa sababu kutrend katika nchi kama Nigeria inahitaji strategic moves. Na nafikiri Jaivah kuna kitu alifanya. Yani kuna kitu tu alifanya ambacho kimemfanya trend kule nchini Nigeria. Yani sio kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo ngoma yake ya Mtoto Kautaka imeenda viral sana nchini Nigeria. Ukipita kwenye maclubs, kwenye nini, utakuta hiyo ngoma inapigwa sana na watu wana vibe nayo kinoma noma. Kwa hiyo ndo hicho kilichomfanya bwana Jaivah atrend kule Nigeria. So Simba la Masimba Dangote amedrop nchini Nigeria kuweza kumsupport Jux kwenye concert yake ambayo itafanyika kesho siku ya Ijumaa, lakini kumeonekana kuna mwitikio mkubwa sana kwa sababu Jux ni moja kati ya wasanii ambao na yeye ametoboa kimataifa kutokana na ndoa yake pia na Prisi, lakini pia kutokana na collab zake ambazo amefanya na msanii Diamond, pia amepata kuwa recognized kwenye mataifa hayo ya West Africa. Kwa hiyo all in all wamefanya kitu kizuri, na tuone hiyo show itakuwaje na itakuwa na utofauti gani, kwa sababu ni manguli mastaa nchini Tanzania wanaenda kukiamsha pale nchini Nigeria, empire ya muziki wa Afrobeat barani Afrika. Hii ni NTV.